Na katika matembezi haya tumetembelea miradi yote miwili, lot 1 na lot 2. Mradi wa lot 1 ambao unahusu ujenzi wa runway pamoja na aprons na taxiways unaendelea vizuri, ambao mkandarasi ni Sinohydro. Lakini lot 2 ambao mkandarasi ni BCEG, maendeleo ya mradi yako nyuma sana. Hivi sasa walitakiwa wawe kwenye asilimia 23, lakini wako asilimia 13. Hivyo wako nyuma ya progress ya mradi kwa asilimia 10. Kama unavyoona hapa tulipo, ilitakiwa sasa hivi tuko kwenye floor ya pili, lakini bado wako kwenye ground floor. Kwa hiyo tumeongea na mkandarasi, inaonekana uwezo wa mkandarasi wa kutekeleza hii kazi ni mdogo, anakwenda kwenye spidi ndogo, na msimamizi wa mradi amekuwa akisisitiza pamoja na TANROADS wenyewe wamekuwa akisisitiza kuhusu yeye kuongeza bidii katika utendaji kazi, lakini toka wamesisitizwa mpaka leo haionekani kwamba mkandarasi ameongeza juhudi zozote. Hivyo tunatarajia kukaa kwenye kikao cha bodi na kuamua na kuweza kushauri nini hatua gani ziweze kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kwenye kasi iliyokusudiwa, hasa kutokana na maelekezo kwamba inatakiwa mradi uishe Disemba 2024. Ule mradi unaoendelea vizuri, ule wa ujenzi wa zile runway, apron na uko kwenye asilimia 50 na ulitakiwa kwenye asilimia 54. Kwa hiyo uko nyuma kidogo, lakini tumeona juhudi za mkandarasi, kwa hiyo hilo halitakuwa tatizo kuweza kurecover huo muda ambao umepotea.